Okoka.
We are here to reason with our Father.
Tuko hapa tufikiri na Baba yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
So like I have said, that one thing has remained standing.
Kama nilivyosema kwamba kuna kitu kimebaki kimesimama, na kwa vizazi vyote
And throughout generations, many people have been searching concerning that thing
watu wengi wamekuwa wakitafuta wakihakikisha hicho kitu, kwa kuhakikisha, kukifuata, na kwa matokeo,
to confirm, to follow it. And as a result, we have diverse and multiple people who say to be looking for that thing.
na kuna watu wengi tofauti ambao wanaangalia kutafuta hiyo kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
If we ask each one of us to stand up today, and then we say, who are you?
Tukiuliza kila mmoja simama leo na tuseme wewe ni nani,
You will hear people say, I'm a Christian Catholic.
utasema kwamba mimi ni Mkristo Mkatoliki, mimi ni Mkristo Mwanglikani, mimi ni Mkristo CPG kama sisi.
I'm a Christian Anglican. I'm a Christian CPG like us. Therefore, people are putting forward different ways. They are seeking for the same thing.
Kwamba watu wanaweka katika njia mbalimbali, lakini wanatafuta kitu kimoja,
They are seeking the one called God.
wanatafuta mmoja anayeitwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to go back a bit.
Nataka turudi nyuma kidogo.
There was a time when men and women toiled,
Kulikuwa na wakati wanawake na wanaume waliteseka, walitoa jasho.
hallelujah, to explain who God is, to know the name of God.
Haleluya. Wakijaribu kuelezea Mungu ni nani, kujua jina la Mungu.
That was a problem of their time.
Hiyo ni shida ya wakati wao.
The scripture says that a time is coming, and I want to believe that time is now,
Maandiko yanasema kwamba wakati unakuja, na nataka niamini kwamba wakati ni huu,
when the name of God will be one.
wakati jina la Mungu litakuwa moja.
Hallelujah.
Haleluya.
So therefore, the searching around the name of God,
Sasa kwa kutafuta jina la Mungu, jina lilipatikana
a name was found, and that name has been confirmed through various trials.
na hilo jina limehakikishwa kupitia kwa majaribu mengi.
That name has remained standing, and that is the name of Jesus.
Hilo jina limebaki limesimama, na hilo ni jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So it is easy today, any one of us, to say, I am a Christian, because there is a name they identify themselves with.
Sasa ni rahisi leo yeyote kwetu kusema mimi ni Mkristo, kwa sababu kuna jina wanajitambulisha nalo.
Hallelujah.
Haleluya.
But there is another thing that I want to take you back to the beginning.
Lakini kuna kitu kingine ambayo nataka nikurudishe mwanzo.
Hallelujah.
Haleluya.
That we can get into as a people.
Naweza ingia kama watu walijua jina.
They knew a name. I want to go back to the Garden of Eden.
Nataka nirudi katika shamba la Edeni, wakati Adamu na Hawa walijua tu jina moja, walijua Mungu peke yake,
When Adam and Eve, they only knew one name. They knew God alone. So there was nothing wrong with them.
hakuna kitu kibaya nao.
But there is a second thing that happened that is happening to us today that I want to put you down to try and understand.
Lakini kuna kitu cha pili kinatendeka, ambacho kinatendeka leo kwa sisi, ambaye nataka nikuweke chini tuweze kuelewa.
Men and women, there are many things being preached today.
Wanawake na wanaume, kuna vitu vingi vya hubiriwa leo,
We cannot fail to talk about them.
huwezi kwenda kuongelea.
Adam and Eve, they knew God.
Adamu na Hawa walijua Mungu.
In fact, the scripture says that God could visit them in the Garden of Eden.
Maandiko ni lakini kwamba Mungu angewazuru katika shamba la Edeni, angewaongelesha, lakini kitu kikaingia, na hiyo kitu nataka nikwambie
He could speak to them. But something came in. And that thing, I want to tell you, it is come back in the end of the time.
kwamba inakuja katika siku za mwisho.
Adam and Eve, they had a name.
Adamu na Hawa walikuwa na jina, walijua Mungu wao, lakini kitu kikaingia kwamba
They knew their God. But something came in that now put them away from listening to their God.
kikawatenga kusikiza Mungu.
Get me clearly here.
Napata wazi hapa, walijua Mungu kwa jina lake.
They knew God by his name. If he came, they knew that is God.
Kama angekuja wangejua huyo ni Mungu, lakini kitu kinatendeka
But something happened that put them away from God.
ambacho kiliwatoa mbali na Mungu, na hiyo ni
And that is not to listen to him.
bila kukosa kumsikiza yeye, kukosa kumsikiza yeye.
Not to listen to him. That they now listen to another entity
Sasa wanasikiza sasa upande mwingine
that now came and put alongside parallel teachings.
ambayo sasa ilileta mafundisho ni kama ile Mungu upande huu
God this side and that entity this other side.
na hiyo sehemu upande huu, wanajua jina,
So they know the name, but there are teachings attached to the name
lakini kuna mafundisho imeshikanishwa kwa jina
that now denies them the presence of their God.
kwamba linawakosesha kupata uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
It denies them the access to God.
Inawakosesha kukutana na Mungu,
So that if they even want to seek for his power,
ili kwamba hata wanapotaka kutafuta nguvu zake hawezi pata.
they cannot access his. Hallelujah.
Haleluya.
If they want to access his help,
Kama anataka kupata afya hawezi pata.
they cannot access it. Hallelujah.
Haleluya.
So generations have come, like I've said.
Sasa vizazi vimekuja na nimesema.
And when now Jesus came, And he walked among the Israelites.
Sasa wakati Yesu Anakuja akatembea katikati ya Israeli na akawaambia, wale ambao wameniona wameona Baba.
And he told them, those who have seen me, they have seen the Father. Telling them that the Father is standing right in your midst.
Kwamba anawaambia kwamba Baba amesimama katikati yao.
Because let me explain this to you clearly.
Wacha nikuelezea hii waziwazi, niko na baba yangu
I have my Father, but I cannot dare to tell you that if you have seen me, you have seen the Father.
na siwezi kuambia kwamba kama umeniona kwamba umeona Baba.
If the Father is a different person, I cannot tell you that.
Kama Baba ni mtu mwingine, siwezi kuambia hayo.
But if I tell you, if you have seen me,
Kama nikikwambia kwa umeniona, umeona Baba,
you have seen the Father. That means me and the Father are one thing.
inamaanisha mimi na Baba ni kitu kimoja.
Hallelujah. So the God that they have been looking for was standing in them, was walking in them.
Mungu ambaye alikuwa anatafuta alikuwa amesimama katikati yao, anatembea naye na anasema
And he says that me being alive, it didn't begin with my birth.
kwamba mimi kuwa hai haikuanza kwa kuzaliwa kwangu.
Hallelujah.
Haleluya!
It didn't begin with when I was born.
Haikuanza wakati nilizaliwa.
He told the Jerusalem people that before Abraham was, I am.
Aliambia watu wa Yerusalemu kwamba kabla Abrahamu akuwe, mimi nilikuwa, ninaishi milele.
I live forever. So I have come to walk in your midst, that I may show you the way.
Nimekuja nitembea katikati yenu ili kwamba niwaonyeshe njia.
That those who want the way, they may follow me.
Wale ambao wanataka njia wapate.
Hallelujah. If they want deliverance, they may follow me.
Kama wanataka ukombozi wapate, wanisikiza mimi.
They listen to me. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. Marachi people,
Watu wa Marachi,
it's a good time we have come to this place.
ni wakati mzuri tumekuja mahali hapa,
A mourning time is a time for people to reconsider their ways.
kwamba wakati wa huzuni ni wakati wa watu kuangalia njia zao, kufikiri tena.
To think again. When there is happiness, many people cannot think straight.
Kama kuna furaha, watu wengi hawawezi fikiria vizuri.
Hallelujah.
Haleluya!
When there is good things around them,
Kama kuna vitu vizuri kando yao,
I'm not mocking the people who are mourning.
kwamba si haki wale ambao wanahuzunika.
No, I'm talking to all of us.
Hapana, naongea kila mmoja.
Our brother is gone.
Ndugu yetu ameenda, yeye amelala,
He is asleep. There is nothing that you can change about him.
hakuna kitu ambacho tunaweza badilisha.
Hallelujah.
Haleluya!
His fate is sealed.
Kwamba kitabu chake kimefungwa.
Hallelujah.
Haleluya!
It can never be reopened again.
Kwamba haiwezi kufunuliwa tena,
It will only be reopened on the day of judgment.
itafunuliwa tu wakati wa hukumu.
But you and I have a chance.
Lakini wewe na mimi tuko na fursa, tuko na fursa kujitambua, kuangalia vizuri chenye tunafuata.
We have a chance to reconsider, to relook at what you are following. I've given a story for human here, and I want to be very sorry if it offends anyone.
Nimepatana hadithi ya mwanamke hapa, kama ni rafiki ya mtu.
Hallelujah.
Haleluya!
Because the issue is about the issue of blood.
Kwa sababu swala ni swala la damu,
And we have also been told that the one that has gone went away as a result of the issue of blood.
kwamba tumeambiwa kwamba yule ambaye ameenda ameenda kwa sababu ya damu.
Hallelujah. It can be a coincidence.
Inaweza kuwa
Hallelujah. So the scripture says that this woman, she had an issue that went with her for 12 years, that took her to different places.
sasa, maandiko yanasema kwamba mwanamke alikuwa na shida ambayo ilienda nayo kwa miaka 12, ambayo ilimpeleka sehemu mbalimbali.
Hallelujah.
Haleluya!
She wasted everything.
Akaribu kila kitu.
Get me clearly.
Nipate wazi, nataka niamini
I want to believe that God was pointing at this woman
kwamba Mungu alikuwa analenga mwanamke, na anaambia mwanamke, hakuna chenye uko nacho ambaye anaweza kusaidia.
and telling this woman, there's nothing that you have that can help you. So I want to wait for you.
Nataka nikuongoze.
Hallelujah.
Haleluya!
I am working in your midst.
Natembea katikati yenu, ninajua huwezi niangalia
But I know you cannot look at me because there is something that you still have.
kwa sababu kuna vitu bado uko navyo,
There is some money that you could have.
kuna pesa bado uko nayo, bado uko na bwana mzuri, mke wako anakupenda zaidi, hauwezi niangalia.
You still have a good husband. Your wife is so loving. You cannot look for me. So this woman had the issue.
Sasa mwanamke alikuwa na shida, maandiko inasema
The scripture says that all the money that she had, she took it to the physician.
kwamba pesa alizokuwa nazo zote alizipeleka kwa madaktari.
If it were today, she would be looking for the prophets, buying handkerchiefs, buying anointing oil, buying soil.
Kama ingekuwa wewe ambaye wakiuza vitambaa, wakiuza mafuta ya upako, wakiwasema haleluya.
Hallelujah. This is the truth that I want to tell you today.
Kweli ambaye nataka nikwambie,
We are preaching Jesus among many Jesuses.
katikati ya Yesu wengi.
Hallelujah.
Haleluya!
Let me tell you, we are preaching Jesus among many Jesus, among gods.
Acha nikwambie, tunahubiri Yesu katikati ya Yesu wengi, katikati ya miungu.
Hallelujah.
Haleluya!
So that you could be seated here.
Ili kwamba naweza keti hapa,
There are people who are carrying their Jesus with them.
kuna watu wamebeba Yesu wao nao wanabeba Yesu wao, wamefunga kwa viuno zao.
They are carrying their Jesus. They are tying them around their waist. Hallelujah.
Haleluya!
And they still think they can help them.
Na bado wanadhani atawasaidia.
This woman, she had to toil.
Mwanamke alitoa jasho.
Hallelujah.
Haleluya!
For 12 Thinking that her money could help her.
Miaka 12. Akidhani kwamba pesa yake inaweza msaidia.
Thinking that her wealth could help her.
Akidhani mali yake inaweza msaidia.
But the scripture says, until everything is gone.
Lakini maandiko yanasema mpaka kila kitu kikaisha.
Now she said, I want to go and to follow him.
Sasa anasema nataka muone na nimfuate.
But let me tell you, there was also an obstacle.
Lakini
Hallelujah.
haleluya.
When the woman came to look for Jesus, there were many people around Jesus.
Wakati mwanamke anakuja kutafuta Yesu, kulikuwa na watu wengi wamezunguka Yesu.
These people were obstacles.
Hawa watu walikuwa ni vizuizi.
Even today we have them today.
Na leo tuko nao leo.
There are people who are seated here with us. They cannot go to church.
Hawezi enda kanisani, hawezi okoka.
They cannot be saved. If you sit down with them, they will tell you, look at how the Christians are behaving.
Ukikaa nao chini utakwambia, angalia vile Wakristo wanajifanya,
Look at how pastors are stealing other people's wives.
angalia vile mapasta wanaiba mabibi wenyewe.
Obstacles. Hallelujah. The woman wanted to reach Jesus, but she found many people that were pressing around Jesus, but they were not accessing the power.
Sasa mwanamke anataka kufikia Yesu, akapata watu wengi ambao wanamjifinya kwa Yesu, lakini hawapati zile nguvu.
They could not get what she wanted.
Angepata kila ambacho anataka.
So, number one, this woman had to overcome that obstacle to press in the people.
Ya kwanza, huyu mwanamke ilikuwa sana kujifinya kwa watu, angeguza watu, pengine aguze Petro mtume.
He could touch people, maybe touch Peter the apostle. Hallelujah.
Haleluya!
But he said, the one I want is Jesus.
Lakini anasema yule ambaye anataka ni Yesu, lazima nifikie Yesu.
I must reach Jesus. She could touch this side.
Angeguza huko, angeguza Maria mama yake.
She touches Mary the mother. But she said, it is not Mary, it is Jesus I want.
Anasema si Mary, ni Yesu nataka.
Hallelujah. So the scripture said that she pressed among the people.
Andiko inasema akajifinya kwa watu, wakati anafikia Yesu akaguza Yesu.
When she reached Jesus, she touched Jesus. Let me tell you, Jesus, when you touch him, his power become manifest in your life.
Acha nikwambie, Yesu
Hallelujah. The true Jesus, the true Jesus is powerful. You could be here. There is something in your heart.
Kuna kitu kwa moyo wako.
Hallelujah. We are going to pray in this place.
Mahali hapa unaweza kuwa hapa, kuna vitu ndani yako maisha yako, unaweza kuwa hapa, pengine kuna shida kama hiyo, unasema pengine
You could be here. There are things going on in your life. You could be here. Perhaps you have the same problem. You say maybe once our brother is gone, maybe I'm the next.
mimi namfuata,
Hallelujah. We are here because Jesus has sent us here to preach his name.
kwa sababu Yesu ametutuma kuhubiri jina lake, si jina lake tu, lakini neno lake pia.
Not only his name, but his word also. To the people that are willing to sit down and look at their lives.
Wanatamani kukaa chini na waangalie maisha yao na watu ambao wanaweza kuwa pengine wananuka kama yule mwanamke ambaye alikuwa amenuka na damu ikipaka nguo zake akitembea.
To the people who could be pressed, who could be smelling like that woman that had been smelling with the blood, stained her clothes, walking around. Sometimes she got to a point where no one could come close to her.
Wakati mwingine anafika mahali na mshangaa anakwenda hapa na hiyo hali umekataliwa.
You could be here at the same point. You are a rejected person. Hallelujah.
Haleluya!
Mama, I came to tell you that you could be seated.
Mama, nimekuja nikwambie, unaweza kuwa umeketi wakati mwingine kwa kile ambacho nimesikia hapa, unahisi wewe ni peke yako, unahisi umekataliwa.
Sometimes, from what I've heard in this place, you feel lonely. You feel rejected. There is a Savior in the name of Jesus that when you look for him, he heals the heart.
Kuna Mwokozi kwa jina la Yesu, ukimwangalia anaponya moyo.
Hallelujah. He can heal your family.
Anaweza kuponya familia yako.
Wherever you could be here, there is something in your heart that is troubling you.
Unaweza kuwa hapa, kuna kitu kwa moyo wako ambayo inakutesa, pengine vitu ambavyo umetaja umejaribu kutumia, umejaribu kutafuta watu wakubwa, kwamba majina makubwa, unawaangalia, bado uko na shida yako, kuna mahali na kutuma chini ya miguu ya Yesu.
Maybe the things I've mentioned, you have tried to use them. You have tried to look for big men, big titles. You look for them. You still have your problem. There's a place I'm sending you under the feet of Jesus, where when you can surrender. Hallelujah. And he said, I am no longer going to rely on myself.
Si mimi nitajitegemea mwenyewe.
The woman for a longer time relied on herself, her money.
Mwanamke wakati mwingi alijitegemea kwamba pesa yake, haleluya, kwamba hekima yake, haleluya, masomo yake, lakini ilifika mahali anasema huyu ni bure,
Hallelujah. Her wisdom. Hallelujah. Her education. But it came to a point. She said they are useless. They are useless. They are useless. Hallelujah. People of Marachi, I came to preach
Watu wa Marachi, Utalia kwa wakati mwingi.
You need help.
Unataka usaidizi.
Come to me.
Nikuja kwangu.
Lift your mind.
Inua
Lift your eyes.
macho na uniangalie.
And look at me. Press between the people.
Kwamba jifinye kwa watu.
Press between people.
Kwenye katikati ya watu.
Say, I want to go to Jesus for my family.
Sema, nataka niende Yesu. Kwa familia yangu iokoke.
Hallelujah. I want to go to Jesus.
Haleluya. Nataka niende Yesu.
I will not care. I will not care what the family shall say.
Sitajali. Sitajali. Familia itasema nini?
Hallelujah.
Haleluya.
I will not care what my people shall say.
Sitajali. Watu watasema nini?
Because many times the family become an obstacle.
Kwa sababu watu wakati mwingi familia inakuwa kizuizi.
They tell you, you must be here with us.
Wanakuambia lazima kuwa hapa na sisi.
You must partake in witchcraft.
Unafaa uingie kwa uchawi tu.
You must partake.
Lazima ushiriki.
It's a family thing.
Ni vitu ya familia.
This is our church.
Hii ni kanisa yetu.
If you don't stay here, there's a problem for you.
Kama usipokaa hapa kuna shida kwako.
But you look at yourself, there's nothing.
Lakini unajiangalia kuna hakuna, kwa sababu hukutana na Yesu.
Because you didn't meet Jesus. Maybe you are placed there.
Pengine umewekwa pale, unagongana mabega na watu wakubwa, watu wakubwa, lakini sio Mungu mkubwa.
You are brushing shoulder with the big men, mighty men, but not a mighty God. Today we come to preach a mighty God that needs your heart to sit down in surrender, to say, I want him, my Savior, that was beaten on my behalf, that went under shame for my sake, that I may be saved.
Leo tumehubiri kwamba Mungu ambaye anataka moyo wako kukaa chini, kukaa kunyenyekea, sema namtaka Mwokozi wangu ambaye alipigwa kwa sababu yangu, kwamba akapiga kwa aibu kwa sababu yangu, ili kwamba niokolewe.
I cannot pay for it.
Siwezi nikalipa, siwezi kulipia, lakini kumsikia.
I cannot pay for it. But listen for him. Hallelujah.
Haleluya.
Even today, he has come here.
Hata leo kuja hapa vile alienda pale, amefika kama hapa.
Like he went there. He has come in this place. Hallelujah.
Haleluya.
You that are here, that can have a life, that can say, I want to lay it down, that I may walk.
Kwa wale ambao hapa ambaye anaweza kuwa na maisha ambaye anaweza sema nataka niweka chini lakini tembee kwa kukumbusha wewe ni bure.
Let me remind you how it is useless. You can buy cars, but when you die, you don't go with them to the...
Unaweza nunua magari lakini ukikufa uendi na ile gari katika kaburi.
Hallelujah.
Haleluya.
The grave shall only eat you.
Kaburi itakula bila peke yako.
In fact, the scripture says that Sheol has opened her mouth.
Maandiko inasema kwamba kuzimu imefungua kinywa chake.
Hallelujah.
Haleluya.
It is swallowing all.
Kwamba inameza wote.
It doesn't care whether you are fat, you are slim,
Haijali wewe umenona, umekonda, uko na pesa, lazima upitie pale.
you have money, you must end up there. Hallelujah.
Haleluya.
I'm not telling you that come to Jesus and suffer.
Sikwambii kwamba kuja kwa Yesu uteseke.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes you misquote the Bible.
Wakati mwingine unanakili vibaya Biblia
The freedom that Jesus will give you
kwamba uhuru ambao Yesu anakupatia
is to lay off that which tormented you.
ni kutoa ile uchawi ambayo inakutesa.
Hallelujah.
Haleluya.
To lay it off.
Kuitoa
The sin that tormented you.
kwamba dhambi ambayo inakutesa kuitoa kwa wewe kumwendea na kunyenyekea na kuita jina lake kuiinua.
To lay it off by you going to him and to surrender and to call upon his name, to lift it up. Hallelujah.
Haleluya.
You cannot buy this.
Huwezi nunua hii, lazima unyenyekee.
You must surrender. Hallelujah.
Haleluya.
You must surrender.
Lazima unyenyekee, kuweka kiburi chini.
Put your pride down. Hallelujah.
Haleluya.
And say, Jesus, be my master.
Na useme Yesu, wewe ni Bwana wangu, nimeharibu kila kitu, nimeharibu kila kitu, nimeharibu kila kitu.
I've wasted everything. I've wasted everything. I've wasted everything. A servant of the Lord in the Bible called Elias, he asked the people, he gathered them like I've gathered here,
Mtumishi wa Mungu katika Biblia anaitwa Eliya, aliuliza watu, aliwakusanya vile mmekusanyika hapa, na akawauliza, chagueni leo, chagueni leo, wanawake na wanaume, leo.
and he asked them, choose today. Choose today. Men and women. Choose today. Peter preached and he told the people, save yourself.
Petro anahubiri, akaambia watu, jiokoeni wenyewe.
Meaning, make a decision.
Inamaanisha kwamba fanya maamuzi, fanya maamuzi.
Make a decision. Tomorrow is not guaranteed.
Kesho haijakuwa tu kwamba umekufa.
Make a decision for Jesus.
Fanya uamuzi kumfuata yeye.
To follow him. If you follow him, the things you are following, they will follow you.
Ukimfuata yeye, ile ambayo unapata zitakufuata.
Health that you are following, you go to the witches because of health, it will follow you.
Afya ambayo unatafuta, unaenda kwa wachawi kwa sababu ya itakufuata.
The wealth you are looking for, hallelujah, it will follow you.
Mali ambayo unatafuta, itakufuata, itakufuata, hautaifuata tena.
It will follow you. You will not follow them. Let me tell you the mystery of the fall of man.
Wacha nikwambie kwamba siri ya kuanguka kwa mwanadamu, wakati mwanadamu anaanguka, kwamba huku malengo yake ilitolewa kwa Mungu wao wenyewe.
When man falls, his attention was taken away from God to themselves. Man began to look at themselves.
Mwanadamu anaanza kujiangalia, wanaanza kusema mimi niko uchi, nipekoni niko uchi,
They begin to say, I am naked. Oh, I am naked. Because they now shifted from God.
kwa sababu sasa wametoka kwa Mungu, sasa wamejikujia wenyewe.
They now came to themselves. Even today, look at yourself.
Hata leo jiangalie, unaweza sema naabudu Mungu, lakini kwa kweli unajiabudu, unajiabudu mwenyewe.
You can say you worship God, but in reality you are worshiping yourself. You are worshiping yourself. It is you.
Ni wewe, wewe uko katikati ili kwa utukufu wako.
You are at the center for your own glory. Hallelujah.
Haleluya.
If it doesn't glorify you, hallelujah.
Kama isipokutukuza, haleluya,
No, you know they disrespected me.
unaona hawajaniheshimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now today I come to preach that you may remove your attention from the thing of the world.
Sasa leo nimekuja kwamba utoe lengo lako kutoka vitu vya dunia.
Hallelujah.
Haleluya.
From your beauty.
Kutoka kwa urembo wako.
So that you can look at Jesus.
Ili angalia Yesu.
He had the power to turn your life around.
Ako na nguvu kubadilisha maisha yako.
The witches tormenting you.
Wachawi ambao wanakutesa.
Hallelujah.
Haleluya.
The witches tormenting you.
Wachawi ambao wanakutesa.
They are witches.
Wao ni wachawi.
They are witches.
Wako wachawi.
They are there.
Wako pale.
They are witches.
Wako wachawi.
For you to master the power to have power over the witches,
Ili ukuwe na nguvu za kuwa juu ya wachawi, lazima unyenyekee kwa Yesu.
you must submit to Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
The battle cannot be for Jesus, and yet you are fighting on your own behalf.
Vita haziwezi kuwa za Yesu na wewe unajipigania mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
You must submit to Jesus.
Lazima uachie Yesu.
That is where our victory is.
Hapo ndipo kuliko na ushindi wetu.
Your life must be put down at the cross of Calvary
Maisha yako yafaa yaweke chini katika miguu ya Yesu, ili tuende turudi mahali ambapo tulianza, mahali ambapo tulianza, hiyo ambayo ni mpango ya Mungu,
so that we go back to where we began. Where we began, which is the plan of God, to expect God always.
kwamba kutarajia Mungu kila wakati.
Adam was looking forward to meet God always.
Adamu alikuwa anaangalia akutane na Mungu kila wakati.
But when he fell, he now looked at himself.
Wakati alianguka, sasa akajiangalia mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
We are here and we are finishing.
Tuko hapa tunamaliza.
I'm not going to go past that.
Sitapita pale.
Jesus is the Savior of the world.
Yesu
The scripture says that you are going to be the savior of the people of Jewish
kwamba utakuwa mwokozi wa watu wa Wayahudi
and then become the light to the Gentiles.
na ukuwe nuru ya mataifa.
The Gentiles.
Mataifa.
We are the Gentiles.
Sisi ni mataifa.
But when we have been brought in, we become one family with God.
Wakati umeingizwa ndani, tunakuwa familia moja na Mungu.
I want to ask you, when you are walking alone, you are walking under your own teachings.
Nataka nikuulize, wakati unatembea peke yako, unatembea kwa mafundisho yako mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Contrary to the scriptures.
Kinyume na maandiko, unajiita Mkristo.
And you call yourself a Christian. Which Christian family are you?
Wewe ni familia Mkristo mgani?
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is here to deliver you so that you never say that I never heard.
Yesu yuko hapa kukukomboa, ili kwamba usiseme kwamba sikusikia.
There are people who say, I've never heard.
Kuna watu walisema sijaisikia.
Today we have come to you in the broad daylight.
Leo tumekuja kwako katika mchana.
Hallelujah.
Haleluya.
That we may announce to you that Jesus is the Savior.
Ili tukutangazie kwamba Yesu
Your family that is troubled, it is Jesus that shall save you.
kama inateseka, ni Yesu ambaye ataiokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
I feel like we pray fast.
Nahisi kwamba tuombe.
Wherever you are sitting, I want you to arise on your feet because you are going to pray in this place.
Sasa inuka miguu yako, kwa sababu utaomba mahali hapa.
If there are people here that can say, I'm not ashamed, I want Jesus, like that woman that pressed among the people to meet Jesus.
Kama kuna watu hapa anaweza sema siaibiki, nataka Yesu ambaye alifika katikati ya watu kukutana Yesu, unaanza kujipiga, kujipiga,
You can begin to press, to press, to come and say, I want Jesus, the deliverer of my life, my family that is down, neglected.
kusema nataka Yesu alikuwa mwokozi maisha yangu, yangu iko chini, imeachwa.
Sometimes we have no name.
Wakati mwingine hatuna jina, kwamba Yesu anapatiana jina wale ambao hawana jina.
I want to tell you, Jesus gives name for those that have no name. When he picked David, David was a shepherd, but the scripture says that he became a king.
Wakati alichukua Daudi, Daudi
Even today, Jesus in this field, he has come to pick shepherds, to make kings.
yuko mahali hapa, kuchukua wachungaji, kufanya wafalme,
Hallelujah. To pick people that were led, to give them a name.
kuwapatia jina.
I came to tell you, Jesus that we are preaching, He is the Savior. He can deliver you. Like that woman, when she touched him, Jesus felt the power leaving him.
Yesu
Even today, there's an access to some power in this field where man can come and meet power for our family.
mahali hapa kama nguvu familia yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Power in this place to deliver young boys and young girls that are stuck up in drug abuse, alcoholism.
Mungu hapa vijana na wasichana wadogo ambao wamekwama katika mihadarati na pombe, ambaye anasema nitaweka maisha yangu kwa Yesu.
That can say, I lay my life down. Oh Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
There is power here to deliver men who are stuck in alcoholism.
Kuna nguvu hapa kukomboa wanawake ambao wamekwama katika pombe, ambao wamejaribu,
That have tried. They have tried. It is impossible.
haiwezekani.
Hallelujah.
Haleluya.
I glorify his name.
Natukuza jina lake kwa sababu yuko pamoja nasi, yuko pamoja nasi.
For he is here with us. He is here with us. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. The Lord bless you so much.
Bwana akubariki sana. We thank you, Lord.
Nataka tuombe, tuamke juu sote tuheshimu Mungu.
Wacha khasaye kusingile fesi yakuluma kulikefe khukhwisa luyali khwenya khusaya Nyasaye bukhasi wikhale.
Simama popote ulipo, simama pale ulipo.
Bukha abundu wasosi wikhale, bukha wema makulu kao.
Yule mwanamke
Mukhasi ulya
Alipenya kati ya mkutano
Yabira katikati ya mkutano.
akamfikia Yesu.
Niore Yesu.
Hata wewe pia unaweza penya kati ya mkutano,
Yesu yabira katikati ya mkutano.
uguse Yesu na upone,
Uguse nguo ya Yesu. Nonyala kusirikhwa.
uokoke, ukombolewe,
Wonisibwe. Onunulwe.
ukuwe na amani.
Ube nomulembe.
Kwa hivyo tunataka kuomba.
Nakhwenya khusaya.
Kama uko hapa na kuna mama alikuwa anataka kuombewa pale,
Khulende mama abelenyewe mukhonye ne masayo.
pengine baada yako asonge mbele hapo.
Aundi esere lyano itsa sita imberi ano nyakhusaya itsa imberi ano.
Na mwingine pia
Nonokhunda undi yesi yetse.
anasema sitamuonea haya Yesu, injili ya Yesu.
Abola misalala injili ya Yesu sontawe.
Kama ule mwanamke angeona haya damu ambayo ilitoka miaka 12 haingepona.
Mamu yelo lasone khu Yesu matara silaka miaka 12.
We pia unajua kile kinakusumbua na usione haya, songa hapa mbele tuombe pamoja na wewe.
Omalize khusanganga kara bulango bwesitembelele khusala Nyasaye anyole mulembe.
Tunapotaka kuomba namna hii, kuna miujiza ya Mungu.
Mukhwenya khusaya. Khunde mangalimo ka Nyasaye ano mama sitambi.
Mama, songa mbele karibu pande hii. Songa tu karibu.
Sitambi wa mama.
Asante. Hata huyu ndugu pia anakuja, tunamwombea.
Msanu yose akatile khusaya Nyasaye.
Kama kuna mwingine apeni mjasiri,
Nonde ichoni rula sawa witsa khubara manye munyakhani koneko yamwene.
anasema mimi pia nataka nipenye kama ule mama vile alipenya na shida yake
Abola seshinya khubirira mama ulyabira.
na akapona.
Nesilikhwa.
We pia Yesu ni yule yule, atakuponya namna hiyo.
Yesu ni ulya ulya. Ala khusilikha ndio.
Asante.
Oria khu Yesu.
Tunataka kuomba na wenzetu wawili hawa wataombewa.
Khwenya khusaya. Ne basi babili bano. Betsa khusaya Nyasaye ano.
Watachukua imani,
Betsa khubukula busubili.
watapiga magoti yao. Piga magoti yako chini.
Mama khusikamo kokasi.
Mama, piga magoti yako leo.
Mama khupasa masikamo kawo asi.
Asante.
Oria khu Yesu.
Kama uwezi simama tu
Wemasa mama nolanyala emasa.
na uamini,
Osubile.
tukiomba
Nokhusaya.
sema Yesu.
Bola Yesu.
Wewe ambao uko hapa sema Yesu
Yoyo nabola khu Yesu.
niokoe, Yesu niokoe.
Yesu mbonia. Yesu mbonia.
Anasikia kutoka kwako mwenyewe ukimwambia kwamba Yesu niokoe, Yesu niponye.
Yesu awulira nombolela. Khurula khwe mwene mulokoko namubolela. Yesu mbonia. Yesu siliha.
Anasikia katika jina la Yesu Kristo.
Awulira. Lord Yesu Kristo.
Na kushukuru Baba wa mbingu na nchi na bahari na milima, we uishie milele uliye hai, kwa ajili ya neno lako siku ya leo Bwana.
Yes.
Umesema utatuma neno nalo litawaponya. Baba, asante kwa watu wako ambaye wako katika mkutano wa siku ya leo.
Hallelujah.
Wengine wako hapa na wengine pia hawajakuja. Sehemu alipo Baba, wamesikia neno imeingia ndani ya mioyo yao Bwana.
Jehova Jireh.
Baba, kutana na uponyaji na mahitaji yao, kutana na magonjwa yao, waponye magonjwa, warehemu, warehemu Bwana, waweke huru Bwana.
Kutana nao Yesu. Kutana nao Bwana. Yesu. Yes. Yes. Ndio Bwana mabwana.
Kutana na matatizo ya kila mmoja Baba, muondolee hayo matatizo, atatukuza jina lako.
Yes. Jehova Jireh.
Kwana leo katika mkutano huu aliweza kukutana na mkono wako na akaweza kupona na akaweza kuwa huru, akapata amani, akapata uzima, akapata ushindi.
Unatosha Bwana. Unatosha Yesu. Unatosha Bwana. Unatosha Yesu. Unatosha Yesu. Unatosha Yesu.
Kuna mambo inamsumbua, nakemea ibilisi satani, ibilisi satani katika jina la Yesu.
Unatosha Yesu. Mapepo inatoka. Shuka Yesu. Shuka Baba utende. Miujiza na ishara.
Satani mwovu, hautaki mema, haupendi mazuri, unatesa watu wa Mungu na kukemea sahihi katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu mkuu. Asante Mfalme amani. Unastahili Bwana. Kwa jina mtakatifu. Asante Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Ondoka na ukaachia shetani ya magonjwa, shetani ya presha, shetani ya diabetes, shetani, kila satani, kila mapepo ya uchawi katika jina la Yesu pate kushindwa.
Kila falme wote, kila madhabahu tunazangusha kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana.
Mapepo ya mihadarati na ulevi katika jina la Yesu umeshindwa.
Zikashinde.
Wacha watu wa Mungu wawe huru na wawe huru kweli kweli katika jina la Yesu.
Wachilia. Wachilia. Asante Bwana.
Asante Baba kwa kuponya nyama za mwili zao katika jina la Yesu mkombozi wetu.
Asante Yesu. Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi kuwa na imani
Bwana subiri.
na uende pale ulikuwa unaweza keti,
Kalukhabere ikhale.
utazidi kusaidiwa.
Ulameta ukhonywa.
Kama uendengi kanisa, utafute uanze kwenda kanisani.
Nolatsa mukanisa. Khaba khotsakho mukanisa ukhonywa.
Sasa katika nafasi.